Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata guberi ya kuchanganya vitambaa. Kama unavyoiona, hiyo ni guberi ambayo nimeshona kwa kuchanganya vitambaa viwili, cha maua na cha pleni. Hicho kitambaa cha pleni ni inchi. Kushona ni ubunifu. Mimi niliamua guberi yangu niibunie na kijuba ambacho kitaendana na guberi yangu. Kwa hiyo nikabuni kijuba kama hicho. Jinsi ya kukata guberi hii, unachotakiwa kuwa nacho ni gazeti, ambao utatumia gazeti utakaopata mwenyewe itakayokutosheleza. Baada hapo utakunja gazeti yako mara 4, lakini mimi hapa nimekunja mara 2 kwa sababu gazeti yangu ni ndogo. Na baada ya kukunja, vipimo ambavyo utapima, utapima kipimo cha hipsi kutoka kwenye mabega hadi kwenye hipsi, kutoka kwenye mabega hadi kwenye goti, na kutoka kwenye mabega hadi urefu wako wa chini. Sitaonyesha jinsi ya kupima hivyo vipimo. Kama unapenda kujua jinsi ya kupima hivyo vipimo, basi utakwenda kwenye description ya video hii, nitakuwekea video ambayo imeonyesha jinsi ya kupima, jinsi ya vipimo ambavyo unatakiwa upime guberi lako. Imeonyesha kila kitu kwa hapa na kuonyesha jinsi ya hii guberi ya kuchanganyia vitambaa inavyokatwa. Kwa hiyo ungana nami mwanzo hadi mwisho. Kwenye guberi yako utaendelea kupima bega, naamini kipimo utakuwa unacho. Kwa hiyo utapima bega. Baada ya kupima bega utapima urefu wa mkono kama ambavyo ninapima mimi hapo, na baada ya kupima urefu wa mkono utapima upana wa mkono. Hivyo vipimo vyote utakuwa unavyo. Baada ya kupima upana wa mkono utaingia ndani kidogo kwa nusu inchi ili iweze kuleta shape nzuri wakati unataka kuishape guberi yako. Kwa hiyo hapo utapima nusu inchi. Baada hapo utapima mzunguko wa hipsi utakuwa unao. Baada ya mzunguko wa hipsi utapima mzunguko wa goti. Baada ya kupata mzunguko wako wa goti ukagawanya mara 4, ndicho kipimo ambacho utaweka hapa, lakini utaongeza na inchi 2 kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo kipimo chako chochote utakachogawanya mara 4 utaongeza na inchi 2 kwa ajili ya kushonea. Kwa kipimo cha kwenye goti na kipimo cha chini mara nyingi huwa kinaendana. Kwa hiyo upana wa kwenye goti na upana wa chini huwa unaendana. Baada ya kufanya hivyo, utashape guberi yako kama ambavyo nina shape mimi. Kwa yule ambaye anapenda kushona hii guberi, kitambaa cha maua mimi nilikata mita 3 na kitambaa cha pleni nilikata mita 2. Kwa hiyo na wewe kama unapenda kushona guberi hii, hivyo ndo vipimo vya kitambaa vya guberi hii. Baada hapo utapima shingo, ambayo shingo utapima inchi 4 upana na urefu utapima inchi 7 kwa shingo ya mbele. Kwa shingo ya nyuma utapima inchi 4 upana na urefu inchi 2. Baada hapo utashuka nusu inchi au inchi 1. Baada ya kutoa shingo ya V ambayo ni inchi 7, sasa utashuka nusu inchi au inchi 1 kwa ajili ya kuipa nafasi guberi unapokuja kuiunganisha. Baada hapo utaunganisha kutoka kwenye magoti hadi pale kwenye inchi 1 au nusu inchi au inchi 1 na nusu yoyote utakayoweka. Baada hapo utaunganisha mstari, na baada ya kuunganisha mstari utakata guberi yako.
Baada ya kukata guberi yako itaonekana kama hivyo. Kwa hiyo maamuzi ni yako, kama kipande cha juu kuweka cha maua ama kuweka cha plain, maamuzi ni yako, lakini guberi inakatwa kama hivyo. Kwa hiyo kwa mimi kipande kile kule ndo nimekiweka cha plain na hiki kipande kirefu ndo nimeweka cha maua, lakini kwa wewe maamuzi ni yako. Na huu ndo mwisho wa kuonyesha video hii ya jinsi ya kukata guberi ya kuchanganya vitambaa. Kama una maoni, ushauri, tafadhali niandikie chini ya comment, na kama unapenda kujiunga kwenye WhatsApp group yangu niandikie chini ya comment.